Nimekuja na video, nataka niwaonyeshe huyu Kikwete. Hii maongezi yenye alikuwa anaongea hapa, alikuwa anamaanisha Samia ni dikteta ama alikuwa anamaanisha nini? Na kama Mama Samia alisikiza maongezi ya Kikwete, kwa nini hakumchukulia sheria? Ama kwa Tanzania kuna wale wakiongea mbaya wanafuata sheria, wanamchukulia hatua, anafunguliwa mashtaka, na kuna wale waezi shikwa kama Kikwete aliongea hii kitu. Hebu tumsikize Kikwete.
Sasa wewe pale unaguna tu hapa kweli tumekosea, mnakwenda mnarekebisha. Sasa ukitaka kuwa na ugomvi na yule aliyekwenda kusema lile ambalo ni la kweli kwamba mmekosea, wewe sasa ndio unayekosea.
Sawa sawa.
Kasi wewe ndio unayekosea. Ndio jamani, hilo alilosema ni kweli si kweli? Sasa mzee ni kweli, lakini kwa nini kasema Masudi? Sasa Masudi mwacheni na katuni zake.
Mwacheni achore.
Lakini alilosema la kweli.
La kweli, Tukalirekebisha.
Mnalifanyia kazi.
Mimi nasema mkishajenga dhana hii. Hakuna kukamatana kwa ovyo ovyo.
Maisha yanakuwa rahisi.
Maisha yanakuwa rahisi tu. Lakini wakati mwingine wacheni watu waseme ili mjue pale ambapo hamfanyi vizuri. Tulizungumza kwenye mkutano, na mimi nilisema kwa sababu na jamani, hakuna udikteta nusu.
Ni dikteta au sio dikteta?
Kabisa hakuna udikteta nusu. Unasema unajua huu udikteta wenye ubinadamu, hakuna udikteta wenye ubinadamu. Unasikia?
Udikteta ni udikteta tu.
Dikteta maana yake ni kwamba unawanyima watu fursa ya kutoa maoni, wewe peke yako ndio mwenye ukweli, na wanapotoa maoni tofauti na yako unawagonga.
Hivi Kikwete anataka kumaanisha Samia ni dikteta kamili ama imekakaje?